Naam, kipindi kinachoendelea sasa hivi ni kipindi cha uimbaji na kwaya inayopanda jukwani hivi sasa ni kwaya ya Waadventista wa Sabato Ghana, na hao wanaoshuka na majoo yao vizuri kabisa ni kwaya ya Waadventista wa Sabato Capri Point. Kiuhalisia ni kwaya ya mtaa. Ni mtaa uliotengwa kutoka katika mtaa wa Kirumba na sasa ni mtaa wa Capri Point. Ni mtaa inayojumuisha makanisa matatu ikiwepo Capri Point yenyewe na majoo kama unavyowaona, na kuna kanisa la Waadventista wa Sabato Kabuoro, na wamependeza kule na maua fulani na tai zinafanana. Lakini pia kuna kwaya ya Waadventista wa Sabato Ghana ambapo sauti inasikia kutoka katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Ghana. Ni miongoni mwa kanisa yanayojumuisha mtaa wa Capri Point. Watatubariki na wimbo mmoja, na mara baada ya wimbo mmoja tutakuta taratibu nini kinaendelea. Kiuhalisia tutaimba. Tutafanyaje? Tutafanyaje? Natamani nisikie sauti ya wageni tu. Wageni, Bwana Yesu asifiwe. Kama mnanisikia pungeni mikono. Hivi inamaanisha nini nikisema mgeni? Pungeni mikono. Naam, karibuni sana.
Hakika Bwana wetu ni mwema, tumeuona mkono wake. Ametenda makuu kwetu, makuu tena yasiyoelezeka. Tangu tumo tumboni mwa mama zetu ameuweka ulinzi wake. Hata tulipozaliwa mpaka leo tunaishi. Hakika Bwana wetu ni mwema, tumeuona mkono wake. Ametenda makuu kwetu, makuu tena yasiyoelezeka. Tangu tumo tumboni mwa mama zetu ameuweka ulinzi wake. Hata tulipozaliwa mpaka leo tunaishi. Israeli sema kama usi mkono wa Bwana ukuepusha ona magumu mengi, magumu tena yasiyoelezeka.
Kuepusha ona magumu mengi, magumu tena yasiyoelezeka. E binti Sayuni, inua sauti umwimbie Bwana, utangaze fadhili zake milele zote. Utangaze fadhili zake milele zote. Utangaze fadhili zake milele zote.
Barikiweni sana kwaya ya Ghana.
Pambazuko karibu, twakaribia asubuhi, anza kuiona miali ya nuru, dalili za pambazuko. Ima tuamkeni, tujiweke tayari, Bwana Yesu yu karibu. Twanza kuiona miali ya nuru, dalili za pambazuko. Ima tuamkeni, tujiweke tayari, Bwana Yesu yu karibu. Tazama yuaja haraka sana, ushike sana ulicho nacho. Tazama yuaja haraka sana, ushike sana ulicho nacho. Imani yako uitunze kwa hekima mpaka Yesu arejee. Uitunze kwa hekima mpaka Yesu arejee. Tazama yuaja haraka sana, ushike sana ulicho nacho. Tazama yuaja haraka sana, ushike sana ulicho nacho. Imani yako uitunze kwa hekima mpaka Yesu arejee. Uitunze kwa hekima mpaka Yesu arejee. Tunapokaribia asubuhi na wengine wamelala, shughuli za maisha nazo zimewasonga na hawajaliona pambazuko. Yesu yu mlangoni, saa imetimia, mwenzangu jiandae kumlaki. Shughuli za maisha nazo zimewasonga na hawajaliona pambazuko. Yesu yu mlangoni, saa imetimia, mwenzangu jiandae kumlaki. Tazama yuaja haraka sana, ushike sana ulicho nacho. Tazama yuaja haraka sana, ushike sana ulicho nacho. Imani yako uitunze kwa hekima mpaka Yesu arejee. Uitunze kwa hekima mpaka Yesu arejee. Tazama yuaja haraka sana, ushike sana ulicho nacho. Tazama yuaja haraka sana, ushike sana ulicho nacho. Imani yako uitunze kwa hekima mpaka Yesu arejee. Uitunze kwa hekima mpaka Yesu arejee. Tazama yuaja haraka sana, ushike sana ulicho nacho. Tazama yuaja haraka sana, ushike sana ulicho nacho. Imani yako uitunze kwa hekima mpaka Yesu arejee. Uitunze kwa hekima mpaka Yesu arejee.
Nabarikiwa sana kama mnasikia sauti, na nitumie nafasi hii sasa kuwaomba muongeze usikivu kidogo.
Ndio.
Yes, baada ya usikivu ili tuwape taratibu nini kinafuata.
Naam.
Na kama unavyoona hapa mbele tayari mazingira.
Bwana, naomba niwezeshe nikwee mpaka Sayuni, nao wakati niishiwapo nguvu, naomba uniongeze. Maana Sayuni ndipo utaitisha mkutano mkubwa wa washindi. Najitahidi niende na wakati uitishapo nami niwepo. E Bwana, naomba niwezeshe nikwee mpaka Sayuni, nao wakati niishiwapo nguvu, naomba uniongeze. Maana Sayuni ndipo utaitisha mkutano mkubwa wa washindi. Najitahidi niende na wakati uitishapo nami niwepo. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia. Wakati walimwengu wamesongwa nazo anasa za dunia, Bwana naomba niongeze akili nisinaswe nikakupoteza. Maana naona dalili za moto ukishuka kama zama za Lutu. Najitahidi niende malangoni mwa Babeli nisiangamizwe. Wakati walimwengu wamesongwa nazo anasa za dunia, Bwana naomba niongeze akili nisinaswe nikakupoteza. Maana naona dalili za moto ukishuka kama zama za Lutu. Najitahidi nitoke malangoni mwa Babeli nisiangamizwe. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia.
Mnasemaje kwa kwaya ya Ghana? Waongeze wimbo au warudi? Haya, rudini mliposimama, rudini mliposimama, rudini mliposimama. Mimi huo huo irudiwe. Kipindi wanaimba sikuwepo. Kipindi wanaimba sikuwepo. Sasa hapa nifanyeje sasa? Hebu ngoja nisogee mbele kwa sababu mimi ndio MC na kiuhalisia tunapokuja kwenye changizo tunaunganisha vitu vikuu viwili. Kitu cha kwanza, moyo uridhike na kuimba, sawa? Kitu cha pili, utoe hela. Kitu cha tatu, uone kanisa, si ndio hivyo? Naam, wangapi wanasema waimbe wimbo mwingine? Wewe hivi unaelewa nini maana ya kunyosha mkono? Wangapi wanasema waimbe wimbo mwingine? Wangapi wanasema irudiwe? Haya, tunarudia huo wimbo.
Maana Sayuni ndipo utaitisha mkutano mkubwa wa washindi. Najitahidi niende na wakati uitishapo nami niwepo. E Bwana, naomba niwezeshe nikwee mpaka Sayuni, nao wakati niishiwapo nguvu, naomba uniongeze. Maana Sayuni ndipo utaitisha mkutano mkubwa wa washindi. Najitahidi niende na wakati uitishapo nami niwepo. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia. Wakati walimwengu wamesongwa nazo anasa za dunia, Bwana naomba niongeze akili nisinaswe nikakupoteza. Maana naona dalili za moto ukishuka kama zama za Lutu. Najitahidi nitoke malangoni mwa Babeli nisiangamizwe. Wakati walimwengu wamesongwa nazo anasa za dunia, Bwana naomba niongeze akili nisinaswe nikakupoteza. Maana naona dalili za moto ukishuka kama zama za Lutu. Najitahidi nitoke malangoni mwa Babeli nisiangamizwe. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli watu wote, muda waisha, tuikimbie dunia.
Naam, barikiweni sana. Ni sauti ya kwaya ya Waadventista wa Sabato Ghana. Naam, tunatamani tutoke Babeli. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Tunasemaje kwa kwaya ya Ghana? Au tuwaiteje sasa? Watoke Babeli na wao eti? Naam, tunafarijika sana. Tunafarijika sana na uwepo wenu.
Wala kijana kuona mali na kwisha, mali ilipokwisha mkononi, marafiki ze wakaamba mbali, hakuna msaada wala ajira cha kuingia. Akawaza kijana aitafute ajira, asije kufa yeye huko kwa njaa. Hakuna aliyempa chochote, alisha nguruwe bila malipo. Hakuna aliyempa chochote, alisha nguruwe bila malipo. Bwana mambo sasa ni magumu, nahangaika huku ugenini. Yatosha, sasa yatosha, kwa nini pesa huko ugenini? Sitojali watu watasema nini, narudi nyumbani. Ni shangwe kubwa sana nyumbani, Bwana akarudi. Hakika hata kama nawe umetanga mbali, ya dunia sasa yametosha. Tafuta wewe Mungu kwanza, Baba anakuita. Mbona mambo sasa ni magumu, nahangaika huku ugenini. Yatosha, sasa yatosha, kwa nini pesa huko ugenini? Sitojali watu watasema nini, narudi nyumbani. Ni shangwe kubwa sana nyumbani, Bwana akarudi. Hakika hata kama nawe umetanga mbali, ya dunia sasa yametosha. Tafuta wewe Mungu kwanza, Baba anakuita. Tazama utachukua mimba na utazaa mtoto, jina lake Imanueli. Imanueli. Tazama utachukua mimba na utazaa mtoto, jina lake Imanueli. Imanueli. Tazama na utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, utamuita jina lake Imanueli. Maana Mungu yu pamoja nasi, atakuwa mkuu aliye juu. Bwana atampa kiti chake cha Daudi babaye. Tazama na utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, utamuita jina lake Imanueli. Maana Mungu yu pamoja nasi, atakuwa mkuu aliye juu. Bwana atampa kiti chake cha Daudi babaye. Imanueli, Mungu pamoja nasi, tunaimba wote na kushangilia. Mkombozi aja. Imanueli, Mungu pamoja nasi, tunaimba wote na kushangilia. Mkombozi aja. Tazama na utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, utamuita jina lake Imanueli. Maana Mungu yu pamoja nasi, atakuwa mkuu aliye juu. Bwana atampa kiti chake cha Daudi babaye. Tazama na utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, utamuita jina lake.
Emanueli, maana Mungu yu pamoja nasi, atakuwa mkuu aliye juu, Bwana atampa kiti chake cha Daudi babaye. Tazama na utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, utamuita jina lake Emanueli, maana Mungu yu pamoja nasi, atakuwa mkuu aliye juu, Bwana atampa kiti chake cha Daudi babaye. Mzigo mzito umebeba, wala hautaki kutua. Dhambi ni mzigo mzito, umewalemea watu wengi. Je, rafiki una mzigo? Je, unayo dhambi moyoni usiyotaka kuiacha? Dhambi hiyo itakupoteza. Mzigo mzito umebeba, wala hautaki kutua. Dhambi ni mzigo mzito, umewalemea watu wengi. Je, rafiki una mzigo? Je, unayo dhambi moyoni usiyotaka kuiacha? Dhambi hiyo itakupoteza. Mwana wa Daudi yu tayari kukutua mzigo wa dhambi. Ungejua yapasayo uje kwake, yu tayari kukutoa mwanae. Ungejua yapasayo uje kwake, yu tayari kukutoa mwanae. Mwana wa Daudi yu tayari kukutua mzigo wa dhambi. Ungejua yapasayo uje kwake, yu tayari kukutoa mwanae. Ungejua yapasayo uje kwake, yu tayari kukutoa mwanae. Shetani ndiye mwanzilishi kiburi, uongo na chuki, kutokusikia maonyo, wengi wetu vitatupoteza. Je, wamjua awezaye kukutua mzigo wako na kusamehe dhambi zako? Mpe maisha yako leo. Shetani ndiye mwanzilishi kiburi, uongo na chuki, kutokusikia maonyo, wengi wetu vitatupoteza. Je, wamjua awezaye kukutua mzigo wako na kusamehe dhambi zako? Mpe maisha yako leo. Mwana wa Daudi Yesu yu tayari kukutua mzigo wa dhambi. Ungejua yapasayo uje.
Yu tayari kukutua mwanae, Mwana wa Daudi, Yesu yu tayari kukutua mzigo wa dhambi. Ungejua yapasayo uje kwake, yu tayari kukutua mwanae. Ungejua yapasayo uje kwake, yu tayari kukutua mwanae. Ungejua yapasayo uje kwake, yu tayari kukutua mwanae. Namshukuru Mungu wangu siku zote, nikikukumbuka katika maombi yangu, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wale wenye haki, na sikio ya kusikiza maombi yao, bali uso wa Bwana kwa watenda mabaya. Hakuna ombi la mwenye dhambi ambalo Bwana Mungu hatasikia. Namshukuru Mungu wangu siku zote, nikikukumbuka katika maombi yangu, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wale wenye haki, masikio ya kusikiza maombi yao, bali uso wa Bwana kwa watenda mabaya. Hakuna ombi la mwenye dhambi ambalo Bwana Mungu hatasikia. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Ahimidiwe Bwana Mungu siku zote, maana amesikia sauti ya dua zangu, amenitendea fadhili za ajabu katikati ya boma. Mungu asiyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Siku kwa siku huichukua mizigo yetu, ndiye Mungu wa wokovu wetu. Ahimidiwe Bwana Mungu siku zote, maana amesikia sauti ya dua zangu, amenitendea fadhili za ajabu katikati ya boma. Mungu asiyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Siku kwa siku huichukua mizigo yetu, ndiye Mungu wa wokovu wetu. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Ombeni lolote kwa Baba na mtatendewa. Ombeni bila kukoma. Asema ombeni bila kukoma, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu. Ombeni lolote kwa Baba na